Umma unahitajia ilmu, innamal ilmu bitaallum, hakika si vingine, elimu ni kwa kusoma.
Baada ya hapo tumemaliza Al-Humaidi, tunaingia katika kitabu chenyewe Al-Musannaf. Mwanzo ilikuwa ni Al-Musannif, sasa ni Al-Musannaf. Tumetoka kwenye mtungaji tunaingia kwenye kitabu chenyewe. Mlikuwa muandike Al-Musannaf yu'raf bi usuli sunna. Kitabu hichi kinafahamika kwa jina Usul as-Sunna, nayo ni kama tulivyosema ni dhailun, yani ni mkia, inafuata kitabu gani? Inafuata kitabu gani? Al-Musnad, si ndio? Naam, kinaitwa Usuli Sunna. Kwa nini tukasema hivi? Kwa sababu wanawachuoni ndio waliotaja jina hili, na limethibiti jina hili kutoka katika nuskha zilizoandikwa kwa mkono, Usuli Sunna, Usuli Sunna, nuskha zile chapa zilizoandikwa kwa mkono, jina lililokuja ni Usuli Sunna. Hilo ndiyo jina la kitabu. Kwa hivyo mpaka hapa usibabaike na jina la kitabu, liko sawa. Sasa tunakuja nisbatu alkitabi ila al-Humaidi, kunasibishwa kitabu kwa Humaidi, kwa sababu unaweza ukasoma kitabu ukaambiwa mtunzi wake ni Imam Bukhari, kisha ndani yake kuna makorokoro, sio Imam Bukhari. Tumeelewana? Imam Bukhari ni imam, hawezi kutunga kitabu ndani yake kuna makorokoro. Tumeelewana? Mtu anatunga akida mbovu mbovu, alafu mbele anaandika labda mfano Imam al-Bukhari. La, lazima sasa ujue nisbatul kitabi ila al-muallif, kuegemeza kitabu kwa nani? Mtungaji. Lazima ujue. Kama hujajua utapelekwa mchaka mchaka. Watu wanakuja na kitabu wanakuambia katunga fulani. La, lazima ujue nisbatul kitabi ila almuallif. Sasa tunajua vipi kwamba hichi kitabu ni cha Humaidi? Tunajua kwa mambo matatu. Awalan, ittifaqu nusakh al-khattiyya nisbatuhu ilayhi, kuwafikiana zile nuskha, zile chapa za mkono kwamba zinanasibishwa kwa nani? Kwa Humaidi. Na moja ya chapa zilizokuwa bora ni zile chapa za mkono, zile nuskha zilizoandikwa kwa mkono, zile ndo ambazo zinakuwa ni mauthuq. Sasa zile zimebainisha kwamba mtungaji wa kitabu hichi ni nani? Al-Humaidi. Jambo la mwanzo limeeleweka, eh? Jambo la pili linalothibitisha kwamba kitabu ni chake, anna alkitaba masmu'an ila al-Humaidi, kwamba hichi kitabu kimesikilikana mpaka kwa Humaidi. Hadathana fulan an fulan an fulan mpaka kufika Bishru ibn Musa hadathana al-Humaidi. Baadhi ya chapa sisi ndio zimeandikwa hivyo, sio? Wale wenye Dalilul Jami, Dalilul Jami zimeandikwa hivyo, sio? Inaenda isnadi mpaka inafika kwa nani? Kwa al-Humaidi. Kwa hivyo masmu'an ila al-Humaidi, kimesikilikana mpaka kwa nani? Kwa Humaidi. Kisha Humaidi ndo akasema usuli sunna indana al-imanu kadha kadha mpaka mwisho. Jambo la tatu na la mwisho lenye kubainisha kwamba hichi kitabu ni cha Humaidi, naqala anhu jama'atun min ahli al-ilmi kalaman mansuba lil-Humaidi, kundi kubwa la wanawachuoni wamenakili maneno ya Humaidi kutoka katika hii risala yake, wakasema qala al-Humaidi mathalan kadha wa kadha wa kadha, qala al-Humaidi kadha wa kadha wa kadha. Sasa kama si chake, Ibn Taymiyyah anakili maneno ambayo si ya muhusika mwenye kitabu, haiwezekani. Ibn Taymiyyah amefanya hayo katika fatawa zake. Adh-Dhahabi amenakili kutoka kwa Humaidi katika kitabu Al-Arsh, akamtaja qala al-Humaidi kadha, akataja haya ambayo tutakayosoma baada ya muda. Pia Adh-Dhahabi amenakili kutoka kwake katika kitabu kiitwacho Al-Ulu, kama mnakisikia, amenakili kutoka kwa nani? Al-Humaidi. Bila shaka mshakisikia Al-Ulu tayari. Pia amenakili kutoka kwake katika kitabu kiitwacho Al-Arba'ina fi Sifati Rabbil Alamin, akasema qala al-Humaidi fi musnadihi usuli sunna indana. Pia Ibn al-Qayyim amenakili kutoka kwake katika kitabu Ijtima' al-Juyush al-Islamiyya, anasema qala al-Humaidi, kisha anataja yale masala. Haijatosheleza kwamba hapa hichi kitabu ni cha Humaidi, tayari kitabu ni cha nani? Cha Humaidi. Tumeelewana jamani? Nisbatul kitabi ila almuallif. Kisha baada ya hapo, sababu tasnifuhu, ni kwa nini al-Humaidi akakitunga kitabu hichi? Nani atutajie sababu ya kutungwa Sahihu al-Bukhari? Bismillah.
Naanza wa karibu yetu. Haraka haraka. Sababu ya Imamu al-Bukhari kutunga Sahih al-Bukhari, kubainisha hadithi sahihi. Mnamwafiki? Mnamwafiki? Sababu ya Imam Bukhari kutunga Sahih al-Bukhari, au mchague? Ustadh, tuambie sababu ya Imam Bukhari kutunga sahihi yake. Tuambie. Naam. Anasema swali aliloulizwa au jambo lililotamkwa mbele yake. Imam Ishaq ibn Rahawayh au Ibn Rahoya alisema lau kama mtu atakusanya hadithi za Mtume sallam, anasema fawaqa'a dhalika fi qalbi Imam Bukhari, yakaingia katika moyo wangu. Na kabla ya hapo Imam Bukhari alikuwa na hamu ya kutunga hadithi sahihi, kukusanya sahihi pekee kama alivyosema ustadhi pale. Kwa hivyo sababu zinakusanyika hizo. Tumeelewana? Tumwache Bukhari, tuje kwa Humeidi. Sababu ya kutunga usuli sunna. Wanasema ahlul ilmi hajabainisha al-Imam al-Humeidi ni kwa nini ametunga kitabu hichi, lakini hiyo inafahamika kutokana na hali halisi ya mazingira yake. Lam yatabayyan sababu tasnifuhu, haikubainika sababu ya kutunga kitabu hichi. Wa ammatu man sannafa min al-awaili fi al-i'tiqad yuriduna ibtala da'awa ahli al-bid'ah. Wengi katika wale wanaochuoni waliotunga wa mwanzo mwanzo waliotunga katika aqida, yuriduna, walikuwa wakikusudia ibtala da'awa ahli al-bid'ah, kubatilisha ile madai ya watu wa bid'ah. Yani mtu anatizama masala, labda watu wa bid'ah wanasema hivi, yeye anatunga kitu kile. Sijui umeelewa eh? Yani kwa mfano kama sasa hivi labda watu wanazungumza kuhusiana na ihtifal bil maulidi, tayari jambo hilo limezuka, tujalie kwamba liko halipo, basi watu wakaanza kutunga kwamba hili ni bid'a, kila mmoja anatunga. Kwa hivyo lam yatabayana sababu tasnifihi, haikubainika sababu ya kutunga kitabu hichi, lakini hii inafahamika ya kuwa katika zama hizo watu walikuwa wakitunga kwa sababu ya kupinga madai ya watu wa bid'a, watathbiti sunna, na kuithibitisha sunna fi nufusi nas, katika nafsi za watu, wanatunga kwa ajili ya kuithibitisha sunna na kuibatilisha bid'a. Kwa hivyo al-Imam al-Humaidi tunachukua kutoka kwake hapa kwamba alitunga kitabu hichi kwa ajili tu ya kuibatilisha bid'a na kuithibitisha sunna. Na kwa nini? Kwa sababu katika zama zake palianza bid'a mbaya sana, bid'a ya al-qadar. Watu wakawa wanazungumza al-qadar al-qadar, wanakanusha al-qadar. Kwa hivyo al-Imam al-Humaidi akatunga kitabu chenye kusanya misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, chenye kubainisha misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa yenye kwenda kinyume na wale watu wa bid'a waliozusha. Anasema Ibn Hajar, al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kuelezea ile hali ya wanawachuoni wa mwanzo walipokuwa wanatunga vitabu vya aqida. Anasema walamma sannafa al-kuttab, walipoanza kuandika waandishi, walipoanza kutunga waandishi, hakuwaita wanawachuoni, kawaita waandishi, kwa maana kwamba kuna watu ni wanawachuoni na kuna watu ni waandishi. Kuna wazungumzaji ni wazungumzaji, kisha kuna wazungumzaji ni mashekhe na maduati. Sio, mmeelewa maneno? Ibn Taymiyyah anasema walamma sannafa al-kuttab, walipoanza kutunga waandishi fil kalam, kuhusiana na ilmu al-kalam. Yule anaandika ilmu al-kalam, anaandika, anakuja na akida potofu. Anasema saru yuqaddimuna, ikawa sasa wanawachuoni wanatanguliza at-tauhida, wanaanza kutanguliza tauhid wasifat, na sifa za Allah. Wao sio wameanza kuandika kuhusiana na ilmu al-kalam, wanawachuoni wao wanatunga kubatilisha yale, wanaanza mtu anaandika tauhid au anaandika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kuthibitisha sifa za Allah. Yeye mwenyewe kaandika, hajaandika? Kaandika aqidatul wasitiyya, si ndio? Naam. Kisha akasema fayakunu alkalamu awalan ma'a aljahmiya, maneno yanaanza sasa kuwazungumzia hao jahmiya wanaokanusha sifa za Allah, wanaenda kinyume na aqida ahli sunna wal jamaa. Mtu anaanza kutunga hivyo. Wakadhalika rattaba Abul Qasim at-Tabari al-Lalakai kitabahu. Ukirejea katika kitabu cha Sharh Usuli Sunna, Sharh I'tiqad Usuli Sunna wal Jamaa au Sharh I'tiqad Usuli Sunna cha Lalakai, Ameanza kutunga naye kulingana na hali za watu. Kisha akasema wal-Baihaqi, pia vile vile al-Imam al-Baihaqi afrada likulli sinfin musannafan, kila pote amelitungia kitabu chake. Akasema mathalan fi sifat akatunga al-Baihaqi, pia vile vile fi al-qadar akatunga Baihaqi, pia vile vile akatunga Shu'ab al-Iman. Kwa hivyo wanatunga kulingana na hali za wakati ule. Tumeelewana? Ndio maneno ya Ibn Taymiyyah, makusudio yake. Mpaka hapo tumeelewana? Sababu tasnif alkitab. Naam, mnaandika wasfu alkitab. Sasa tukikielezea kitabu chenyewe, kitabu cha Usuli Sunna. Dhakara al-Humaydi jumlatan mukhtasara min i'tiqadi salafi, ametaja al-Humaydi jumla mukhtasara, mambo mafupi sana tayari katika ile aqida ya wema waliopita, mustamilatan ala masaili allati khalafa fiha ahlul bid'ah, kitabu ambacho au risala ambayo inakusanya masala ambayo wamekhalifu ndani yake watu wa bid'ah, maqrunatan bidalili taratan, wakati mwingine akiambatanisha na dalili, waduna dhikri dalili taratan ukhra, na wakati mwingine hataji dalili, anataja tu maneno. Kwa hivyo ametaja aqida iliyokuwa fupi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Wakati mwingine anataja dalili, wakati mwingine hataji dalili, wakati mwingine yanqul an a'immati al-a'lam kamalik, wakati mwingine ananakili maneno kutoka kwa wanawachuoni wakubwa kama vile Imam Malik wa Ibn Uyayna, ananakili kutoka kwao, tutakuja kuona inshallah. Kwa hivyo hichi ndo kitabu cha Usuli Sunna, na katika kitabu hichi ni karatasi moja tu. Dhakara sab'ata usul, ametaja misingi mingapi? Saba. Al-aslu al-awwal, asili ya mwanzo, al-imanu bil qadar. Al-aslu athani, asili ya pili, al-imanu qawlun wa amal. Al-aslu athalith, msingi wa tatu, at-taraddi ala sahaba, kuwatakia dua masahaba. Al-aslu rabi, asili ya nne aliyoitaja katika kitabu hichi, Al-Qur'anu kalamullah, Qur'an ni maneno ya Allah. Al-aslu al-khamis, katika kitabu chake ametaja iqraru ru'ya, kuthibitisha kuonekana kwa Allah. Al-aslu al-sadis ametaja sifati llahi ta'ala, sifa za Allah. Al-aslu sabi wal akhir ametaja hukmu ashab al-kabairi. Misingi saba katika kitabu chenye karatasi moja, safha safha, karatasi moja. Lakini misingi saba hii kama tutasema tuelezee haitoshi muda, au sio? Muda hautoshi, lakini tutajaribu kwa uwezo wetu mdogo, ufahamu wetu mdogo, kuelezea kile tunachokifahamu. Tumeelewana eh? Hiyo ni misingi saba ambayo yameitaja Al-Humaidi katika kitabu chake. Tutaona msingi mmoja mmoja. Kwa hivyo Usuli Sunna lilHumaidi kinazungumzia aqida ya wema waliopita, na akiwa radi katika kitabu hichi watu wa bid'a, na akiithibitisha.